Hello mtazamaji, karibu tena kwenye channel yangu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuweza kupata updates mbalimbali. So leo nataka tujifunze mambo machache kuhusiana na hali ambayo unaoiona mbele ya screen yako. So unaweza ukajiuliza kwamba hii snow inawezaje yani kunyesha hadi ikafikia hali kama hiyo, au unaweza ukajiuliza kwamba inaanzaje anzaje, inakuwa kama mvua, ni maji kabisa yanashuka kama maji, au inakuwaje, mbona inakuwa hivi, yani inakuwa nyingi hadi inaganda. So ni vumbi au ni kitu gani? So leo nataka tujifunze, na kama unavyoona hapo. So snow yenyewe kama snow inavyokuwa inaanza kama hapo unavyoona, inaanza kama vile vitone vitone, sio vitone vya maji, inamaanisha inakuja kama vumbi au matone tone ambayo ni kama vumbi vumbi fulani hivi, kutoka inatoka juu, yani kushuka chini, yani kama vile mvua, ni kama vile mvua.
So guys, hii ndo hali ya nje kama ninavyoweza kusema, na hata kuna baadhi ya wenzetu kama mnavyoona magari yao hawajakuwa kwenye state tofauti. Kama mnavyoona magari yao yashaanza kuwa na snow, kwa hiyo walikuja huku. Kwa mfano hapa ni sehemu ambapo masoko masoko. Kwa hiyo kama unavyoona ukiangalia hali ya nje, najaribu kuonyesha kwa kidogo uweze kuona hali ilivyo.
Alafu yani hata inapokuwa inashuka mvua inapokuwa inashuka hivi, hata ikikuangukia mwilini inakuwa kama vile kidogo inapiga hivi.
Hapa bado ndo leo siku ya kwanza inaanza snow.
Lakini hii snow inapokuwa inashuka inakuwa ni mithili kama vile ya pamba zilotanda juu zinashuka chini.
Kwa hiyo endelea na kujuzana updates hali itakavyokuwa.
So ndo zinavyokuwa, yani ndo inavyokuwa hiyo snow. Kwa hiyo inakuwa inaanguka vile, inakuwa vumbi vumbi, mwisho inakuwa nyingi.
Nadhani mtakuwa mnaona
Baada ya kuwa nyingi sasa, alafu ndo inakuja inaganda, inakuwa kama vile sasa ndo inakuwa lile ice kama, au lile barafu, na maana naweza nikasema barafu, inakuwa barafu.
hali ni mbaya. Angalia mwili wangu, unaona kama nimemwagia nguvu kia Mungu. Sasa ni hatari. So hapa tupo kwenye parking ya magari, tumekuja shopping kidogo,
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ice nini snow inaanguka mpaka na kufikia hatua inafunika mpaka gari, inafunika mpaka nyumba, inaweza ikafikia yani snow inaweza ikanyesha mpaka ikafikia hata kwenye madirisha.
kununua nguo pamoja na mavazi.
Hata muda mwingine milango ikawa inaganda hivi, hata kuja kufungua mlango wako unakuwa unashindwa.
Hivyo guys, usisahau kusubscribe.
Hata muda mwingine unaweza ukawa unashindwa hata kutoka ndani. Kwa hiyo muda mwingine ni snow inakuwa ni kipengele kwa sababu au inakuwa ni changamoto kubwa, watu wanakuwa na wanapitia wakati mgumu sana, na kuna muda mwingine pia inakuwa inakuja vizuri, inakuwa ni ya kawaida.
Yeah, so kama mnavyoona hali ni kama hii. Kwa hiyo magari na usafiri pia ni hivyo hivyo.
So kwa hapo sasa ndo ni maisha ya mtaani, ndo sasa snow imeanguka anguka. Sasa kwa kipindi kama hichi inakuwa sio nyingi sana, kama unavyoona hiyo inakuwa ni ya kawaida. Lakini sasa kuna nyingine sasa inakuwa ni nyingi kiasi cha kwamba hata ukija asubuhi unakuta gari yako hauioni, yani wewe unaingia ndani kabisa, yani kwenye nini, yani kama vile unazama ndani. So kwa hiyo muda mwingine inakuwa ni changamoto sana kuhusiana na mambo ya snow, na kama unavyoona hapo sasa ndo imeanguka anguka usiku, mmelala, unakuja kuamka asubuhi, sasa ndo mnakutana na hali kama hiyo. Sasa inabidi uamke asubuhi uanze kuisafisha gari kama ilikuwa imefunikwa kabisa, uanze kuipangusa pangusa, au hiyo snow yote uiondoe, uitoe. Alafu tena saa wakati huo unaitoa hiyo snow, gari unakuwa unaiwasha kwa sababu yani kunakuwa kuna ubaridi sana, kama ulivyoona kwamba ukiweka kitu kwenye friji kile kinaganda, alafu kija kukitoa saa kinakuwa ni huwezi hata kukishika, inabidi utumie kitu kingine, kwa mfano kama nguo au kitu kingine. So hii snow au hii barafu sasa ndio inakuwa kama hivyo. Hata wewe mwenyewe unapokuwa upo nje kama hivi, huwezi ukaa nje vikiwa mikono mitupu au umevaa nguo nyepesi, inabidi uvae nguo nzito ambayo hiyo nguo yani itakukinga wewe na baridi, lakini usipofanya hivyo unaweza ukajiletea madhara au ugonjwa. So kama unavyoona, yani inakuwa ni hatari hata mabarabarani pia unapokuwa unatembea, yani mwendo inatakiwa uwe mwendo wa kawaida, kwa sababu yani hiyo snow inakuwa kama vile inaganda, yani kishaganda kuwa inakuwa kama vile mafuta, yani unapokuwa zile tairi zinapokuwa zinatembea hivi inakuwa kama inateleza. Sasa ukisema ushike breki kwa nguvu huwezi kushika, unakuta zile tairi zinateleza, unaweza kwenda kumuingia mwenzako. Sasa hapa pia najaribu kukuonyesha sasa hapa ndo imeganda kama unavyoona. Sasa hapo ni majiwe, yani imekuwa kama majiwe kwa sababu ikishaanguka vile inaganda afu inakuwa kama majiwe ikishapigwa na ule ubaridi ubaridi. Sasa hapo ndo kama unavyoona unaikwangua, muda mwingine haitoki. So unaona hapo imekwanguliwa kwanguliwa, lakini bado. Na hiyo nyingine hapo kama unavyoona imeganda. Sasa ili hiyo barafu iyayuke sasa ndo labda ule msimu ukiisha wa nini wa snow, sasa lile jua linalokuja kutoka sasa ndo kidogo inayeyuka yeyuka kidogo, ndo inakuwa kama hivyo. Lakini sio unaona mpaka mabarabarani humo ndo imekuwa yani nyingi.
So hiyo ndo changamoto ambayo muda mwingine watu ikifika kipindi hichi cha baridi ndo watu wanapitia hiyo hali. So kwa hiyo ndo utaona sasa kwamba sio rahisi. Alafu sasa ndo inakuwa kama hivyo sasa vumbi, yani muda mwingine pia inakuwa ina vumbi, muda mwingine inakuwa ina upepo mkali. Kwa hiyo kila mwaka snow inakuja na hali ya kitofauti tofauti. Unaweza kuona kwamba mwaka huu inaweza ikawa ni ya kawaida, haina madhara yoyote, lakini unaweza kukuta baada ya mwaka mmoja au baada ya miaka 2 tena. Yani kila mwaka inakuja, lakini sasa inategemea na miaka 2 mnaweza mkawa mnapitia changamoto kidogo nyingi, lakini muda mwingine mwaka mmoja ambao unaofuata pia inaweza ikawa tena kidogo afadhali. So kwa mnakuwa mnapitia hali tofauti tofauti. Kwa hiyo katika vipindi vyote hichi kipindi ambacho cha snow kinakuwa ni kipindi ambacho kidogo kina ugumu wake ambao ni wa kipekee tofauti na vipindi vingine, kwa sababu ukiwa una gari mbovu au unakuwa nyumba yako haina nini heater lile la yani nyumba yako iwe na joto ndani, kwa sababu huwezi ukavumilia ubaridi wa ndani. So inakuwa ni changamoto sana. So ndugu watazamaji ambao mnaofikiria kuja Ulaya, pia muweze kuweka akilini mwenu kwamba haya ndo maisha ya Ulaya muda mwingine, kwa sababu Ulaya watu wana, yani Marekani ndo maisha ya Marekani pia na Ulaya semi. So ndo hayo. So ndugu mtazamaji, usisahau subscribe, kulike na kushare.